Asante sana.
Unajisikiaje kwanza furaha ulionayo? Najua pia wakati tunatoka nyumbani, najua washiriki walikuwa ni wengi sana na maswali mengi sana, najua utakuwa unaulizana kichwani kwamba mimi ndo mshindi au kuna mshindi mwingine. Wakati unatoka nyumbani kwanza, ulikuwa unategemea kwamba mimi ndo mshindi siku ya leo, na tuelezee kuhusiana pia na furaha yako siku ya leo.
Ukweli ni kwamba sikuwa nategemea hili, lakini kwa sababu ya kilichoamuriwa mimi sina budi kupingana nacho. Lakini pia ukiangalia nina uwezo pia wa kuimba, kwa sababu sijaanza kufanya mazoezi, nimeanza kufanya muda mrefu sana mazoezi ya kuimba. Kwa hiyo sijaanzia karibu, nimejitahidi sana kujifua kwa muda mrefu, japokuwa sikujua nitakutana na tukio la aina gani mbele yangu.
Okay. Nani alikwambia una talent?
Babangu na mamangu
Babako na mamako wamekuwa kusupport mara kwa mara?
sana.
Okay. Washiriki walikuwa ni wengi sana. Hem, niambie kuhusiana na labda experience ambayo ulikuwa nayo baada ya kuona washiriki, ule umati wa watu wengi. Hem, tuambie kuhusiana na hili.
Kwa swala la umati kwa kweli ni unapokuwa sio mzoefu wa hivi vitu kwenye ma-event makubwa kama hivi, ni ngumu sana kuwa jasiri, lakini namshukuru Mungu kwa kweli nimepata ujasiri ambao hata mimi mwenyewe pia sikutegemea.
Okay. Unatokea maeneo gani hapa Mwanza?
Natokea Buzuruga.
Buzuruga. Kwa hiyo kutoka Buzuruga mpaka hapa Nyegezi ni kama buku jero nauli kama ulivyotuambia pale.
Nimetumia buku kutoka nyumbani mpaka pale Buzuruga, kutoka pale mpaka hapa 400 nilimpa. Kwa hiyo ni 1500.
Okay. Sawa. Na nani amekupa nauli ya kuja huku?
Mimi mwenyewe.
Ah, mwenyewe. Na wakati unatoka nyumbani ulimwambia mama kwamba naenda kwenye mashindano labda?
Hapana, huku niko kwa dada yangu.
Hapo kwa dadako.
Nilimwambia kwamba anakuja huku ndio kwenye mashindano, na pia alinitakia baraka.
Okay. Sawa, tumeona pia umepata kiasi cha shilingi milioni 1 ambazo pia wewe ndo mshindi labda kwa mara ya kwanza na imani kwenye mashindano kama haya ndo kiasi chako kikubwa cha pesa ambacho umekipata, si ndivyo?
Ukweli
Okay. Sawa. Wakati unatajwa mshindi pale kwa haraka haraka kama walivyokuuliza ndugu yetu Bwana Babu wa Kitaa kwamba hii pesa utaenda kuifanyia kitu gani?
ninachohitaji ni kwamba nikuwe katika mziki. Kwa hiyo nitaifanyia kazi ya mziki. Nitatengeneza mziki mzuri, nitafanya video nzuri, na pia nikifanya video nitawataarifu tu mje angalau tushare pamoja.
Kuna watu ambao pia labda pengine walikuwa nakushika mkono kabla hujaja hapa.
Ukweli wapo watu wanaonitakia mema. Wapo wanaonisapoti kwa kuniombea, kwa michango yao ya fedha. Kwa hiyo nawashukuru wote mnaoendelea kunisapoti.
Sawa, umepata bahati moja kubwa sana leo, kwa mara ya kwanza unaenda kupanda kwenye stage la Fiesta. Na imani pia itakuwa ni stage yako kubwa kabisa ambayo pia hujawahi kupanda kwenye maisha yako. Tuambie kimuhemue ambayo pia unacho kwa usiku wa kesho.
Leo hapakuchi. Hapakuchi leo, maana nitakuwa nalala naangalia saa. Kumekucha, kumekucha. Ni kweli sijawahi na wala sijawahi kufikiria kama naweza nikaingia kwenye hicho kinyang'anyiro. Lakini nafurahi kwa sababu Mungu amenisaidia nimefika hapa nilipofika.
Okay. Sawa, chochote labda kwa watu ambao wanakusupport, labda pengine kama mama mzazi, kama baba yako kama ulivyosema, wamekupa wakikupa moyo na leo umedhihirisha kwamba una kipaji, chochote labda kwa wazee.
Nashukuru sana wazazi wangu, ndugu jamaa na marafiki zangu kwa ajili ya kuendelea kunisapoti. Naomba muendelee kunisapoti, msichoke wala msiache. Usapoti yenu ndio imenifanya mimi nimefika hapa. Kwa hiyo naomba muendelee, msiache, lakini pia muendelee kuniombea.
Okay. Una mchumba?
Hapana.
Kwa hiyo mlango uko wazi, ndio?
Ndio.
Okay, sawa.